Ujambo na karibu katika familia ya Gift Online TV katika kupata kila ambacho unastahili kwa wakati sahihi. Kubwa kuliko ni mbunge wa jimbo la Vunjo Dr. Charles Kimei amesikitishwa kuchelewa kukamilika kwa ujenzi wa mradi wa madarasa ya kidato cha 5 na 6 katika shule ya sekondari ya Himo iliyopo kata ya Himo wilayani Moshi mkoani Kilimanjaro. Mbunge huyo alionyesha kusikitika huko mara baada ya kufika kutembelea shule hiyo, ambapo alisema kuwa changamoto ya kukamilika kwa mradi huo ni mkandarasi kuwa na kazi zaidi ya moja, hali ambayo inapelekea kushindwa kutawanya nguvu. Alisema kuwa kunalo tatizo kwa halmashauri yetu katika kuchambua zabuni, kwani inawezekana mkandarasi huyo anazo kazi nyingine, hiyo inampelekea kushindwa kutawanya nguvu yake. Hivyo ni waombe halmashauri iache tabia ya kumlumbikia mtu mmoja kazi nyingi, alisema Dr. Kimei. Mbunge huyo alisema kuwa lazima kufanyike tathmini katika kuchambua zabuni ambazo ni wajibu wa kuangalia uwezo wa kifedha, kwani mara nyingi wamekuwa hawapewi rekodi za wakandarasi, hali inayopelekea miradi kucheleweshwa kukamilika. Alisema kuwa kwa sasa walimu wana majukumu la kusimamia mradi huu ambao kwa sasa unatumia force account, ambapo wanatumia mafundi wazawa na kuwataka kuhakikisha mradi huo unakamilika haraka ili lengo la serikali la kuleta miradi huo liweze kutimia. Kwa upande wake, mkuu wa shule hiyo ya Himo Sekondari Zailo Mhadisa alisema kuwa shule hiyo ilipeleka zaidi ya milioni 492 kwa ajili ya ujenzi wa majengo mapya ya kidato cha 5 na 6 kwa ajili ya lengo la utawala, bweni moja, madarasa 4, maabara 2 na vyoo vya matundu 23. Alisema kuwa mradi ulianza kutekelezwa Machi 6 mwaka huu na ulipaswa kukamilika Juni 6 mwaka huu, ambapo mkandarasi alishindwa kwenda kwa kasi inayotakiwa na mpango kazi uliokuwepo na kulazimika halmashauri kuvunja mkataba. Unaendelea kufuatilia Gift Online TV katika kupata kile ambacho unastahili kwa wakati sahihi.